Na siku ya leo tupo kwenye wilaya ya Rombo. Tumekuja kusimamia masuala mazima ya madhara ya kutumia kilevi pale unapoendesha chombo chako cha usafiri. Mimi ni Esther Mamko, endelea kufuatilia Gift Online TV.
Jina langu naitwa H1464 Koplo Godfrey, ni askari wa kikosi cha usalama barabarani wilaya ya Rombo. Leo tunazungumzia mada ya madhara ya ulevi kwa madereva. Madhara ya kwanza, dereva anashindwa kufuata sheria za usalama barabarani mpaka anasababisha ajali. Kosa la pili, dereva anashindwa kufuata sheria za alama za barabarani, mfano michoro ya barabarani, zebra cross, vibao ambavyo vinaonyesha dereva atembee labda spidi 50, spidi 30, spidi 80. Madhara mengine, dereva anashindwa kumudu chombo chake cha moto mpaka inafikia hatua ya kusababisha ajali. Madhara mengine, dereva anakuwa na uono hafifu mpaka anashindwa kuona kona za barabara na alama nyingine ambazo zimechorwa kwenye barabara. Wito kwa madereva, tunawataka madereva wafuate sheria za usalama barabarani, kwa sababu ukifanya kosa la usalama barabarani tutakufungia leseni na ukupeleka mahakamani kusomewa mashtaka yako.
Kwa jina naitwa Respiki Sarakana, dereva Kilimanjaro. Kunywa pombe na huku unaendesha gari na madhara makubwa sana. Kwanza, unaweza ukapata usingizi ghafla. Pili, unaweza ukawa na maamuzi ambayo sio akili zako zinakutuma ufanye uwe na maamuzi hayo. Kwa hiyo pombe na chombo cha moto sio vyema.
Kwa majina naitwa Koplo Samora Jonathan wa kitengo cha usalama barabarani, elimu kwa umma, mkoa wa Kilimanjaro. Dereva huyu tumempima na hatukumkuta na kiwango chochote cha ulevi. Kwa hiyo inamaanisha kwamba dereva huyu yuko salama na ni dereva ambaye yuko makini. Tumempima kupitia kwa njia ya kipima ulevi, lakini tumemgundua hana kiwango chochote cha ulevi. Chukua nakala yako ya kipima ulevi. Kwa hiyo hali kiujumla ni shwari, sawa? Haya, safari njema.
Jamani madereva wenzangu, natoa wito, pombe kali ni mbaya katika usafiri wetu wa vyombo vya barabarani. Tuweni makini na vyombo vya usalama wetu wa barabara. Ulevi ni hatari katika chombo cha moto. Tujikinge na ulevi, tuwe makini, tujali na afya zetu. Ndio hicho tu jamani, madereva wenzangu, naomba tuweni makini na vyombo vya moto.
Naitwa mrakibu msaidizi wa polisi Mohamed Semfuko. Mimi ni mkuu wa kikosi cha usalama barabarani wilaya ya Rombo. Wilaya ya Rombo ni miongoni mwa wilaya ambazo zinapata changamoto la ajali za barabarani zinazohusisha madereva, aidha madereva wa magari makubwa, magari ya abiria au pikipiki. Pikipiki ni kimaanisha kwamba pikipiki za miguu mitatu na pikipiki za miguu miwili. Lakini tumekuja kugundua kwamba mojawapo ya kisababishi kikubwa cha ajali za barabarani ni baadhi ya madereva kutumia kilevi. Kwa hiyo tunachukua jitihada za makusudi kuhakikisha kwamba tunawadhibiti hao madereva ambao wanatumia kilevi, kwa sababu kilevi ni moja ya changamoto ambayo inasababisha dereva anashindwa kulimudu gari lake na mwisho wa siku inapelekea kusababisha ajali ambayo inasababisha madhara ikiwemo vifo, majeruhi pamoja na uharibifu wa miundombinu ya barabara pamoja na vyombo husika. Kwa hiyo mara kwa mara kikosi cha usalama barabarani wilaya ya Rombo tunachukua hatua, tunahakikisha kwamba katika eneo za pointi za barabarani tunawapima madereva ambao wametumia kilevi na hatua stahiki zinachukuliwa ikiwa ni pamoja na kuwapeleka mahakamani na kuwachukulia hatua nyingine za kisheria ikiwa ni pamoja na kuwafungia leseni za udereva. Kwa hapa Rombo mara nyingi madereva, kama tabia za binadamu zilivyo, madereva wa vyombo vya moto wanatumia njia za vificho kuamua kutumia kilevi, na akipita kwenye eneo ambalo kutakuwa na ukaguzi wa askari wa barabarani, basi huwa tunawapima mara kwa mara, na wale ambao watakuwa Wametumia kilevi, basi hatua stahiki huwa zinachukuliwa. Hata hivyo, kikosi cha usalama barabarani kimefanya jitihada za makusudi kuhakikisha kwamba hivi vifaa vinaongezwa, kuhakikisha kwamba kila baada ya pointi fulani kunakuwa na askari wa usalama barabarani ambao wanafanya jitihada za makusudi kupima vilevi hawa madereva wa vyombo vya moto. Mwisho labda nitoe wito kwa madereva wote kuhakikisha kwamba wanazingatia sheria za usalama barabarani na kuhakikisha kwamba hawatumii vilevi wakati wanaendesha vyombo vya moto, kwani vilevi ndio chanzo cha ajali za barabarani ambazo zinaleta madhara makubwa kwa jamii, kama nilivyosema, kama vinasababisha vifo na vinasababisha vifo, majeruhi, uharibifu wa vyombo vyenyewe pamoja na uharibifu wa miundombinu ya barabara.
Kwa majina naitwa mrakibu mwandamizi wa polisi Leonard Tungaraza Kambwa, ndiye OCD wa wilaya ya Rombo. Kimsingi jeshi la polisi lina shughuli nyingi, lakini vile vile mojawapo ya shughuli za muhimu kabisa ni kuhakikisha kwamba usalama wa watumiaji wa vyombo vya moto katika barabara zetu. Kimsingi kwa sasa hivi tunapoelekea katika sherehe mbalimbali hususani Pasaka pamoja na sherehe zingine, tunasisitiza madereva au watumiaji wa vyombo vya moto kutumia kwa mujibu wa kanuni. Mojawapo ni kutumia vyombo vya moto wakiwa na utimamu wa akili, kwa maana ya kwamba wasitumie vyombo vya moto wakiwa wamelewa, kwa sababu unapokuwa umelewa unapunguza utimamu wako katika matumizi ya barabara. Kwa hiyo tunawasihi na tunawataka, kwa sababu ni sharti kwamba mtu yoyote ambaye anaendesha akiwa amelewa ni kosa, na hivyo sisi kama wasimamizi wa sheria tutahakikisha kwamba hiyo kanuni au sheria hiyo tunaitekeleza kwa ukamilifu kabisa. Kwa hiyo watumiaji wowote au madereva watakaoendesha wakiwa wamelewa, tutawachukulia hatua kwa mujibu wa sheria za jeshi la polisi na sheria zilizotungwa na wawakilishi wetu. Lakini jambo lingine ni mwendo kasi. Watumiaji wote wa vyombo vya moto kuanzia pikipiki pamoja na magari, kuna maeneo mbalimbali ambayo yameainishwa spidi au mwendo kasi unaotakiwa katika maeneo hayo. Tunawataka watumiaji wazingatie. Kuna maeneo ambayo yanasomeka kilomita 50 kwa saa, kilomita 30 kwa saa. Maeneo yote hayo yamewekwa hivyo kwa makusudi kabisa kuhakikisha kwamba hakutokei ajali katika mwendo uliopangwa. Kwa hiyo tunawataka madereva wazingatie maeneo hayo. Lakini jambo lingine, kuna maeneo ambayo ni makazi, na katika hali nzuri kabisa wasimamizi wetu wa barabara wameweka alama zikiwemo zebra crossing. Tunawataka madereva wazingatie katika utumiaji wa magari yao katika sehemu hizo kwa kuzingatia taratibu. Dereva anapofika katika eneo lenye zebra crossing anatakiwa asimame na kuhakikisha kwamba watumiaji wengine wanapata nafasi ya kuvuka barabara kwa usalama. Mara nyingi sana baadhi ya watumiaji wasiofuata taratibu wamekuwa wakipita. Unaweza ukakuta mwenzako amesimama katika zebra crossing, lakini unakuta mwingine anakuja anapita ghafla, na hivyo matokeo yake yanaweza yakasababisha ajali. Sehemu hiyo pia Sisi kama jeshi la polisi tutahakikisha kwamba wale wote wanaokiuka sheria hiyo ya kutosimama katika maeneo ambayo yanatakiwa wasimame, hususan zebra crossing, wanachukuliwa hatua. Kwa hiyo tunasisitiza hilo na lenyewe watumiaji wa vyombo vya moto walizingatie. Lakini jambo lingine ni kutozidisha abiria katika magari yetu. Vyombo vya moto vyote takriban vyote vimewekewa idadi ya abiria wanaotakiwa wachukuliwe katika vyombo hivyo. Kuzidisha abiria ni kukiuka sheria ya matumizi ya vyombo hivyo. Kwa hiyo na lenyewe tunasisitiza madereva wa vyombo vyote vikiwemo vya abiria, yani public pamoja na private, wazingatie matumizi sahihi ya vyombo hivyo kwa kuzingatia idadi ya abiria wanaotakiwa kutumika katika vyombo hivyo. Lakini vinginevyo ni maelekezo madogo madogo, abiria wote wanaotumia wakiwemo madereva kuzingatia uvaaji wa mikanda, kwa sababu wakati mwingine inasaidia pale inapotokea ajali. Ukivaa mkanda unaweza kukusaidia kupunguza madhara zaidi pale ajali inapotokea. Sambamba na hilo ni kwa dereva na abiria wa bodaboda kuhakikisha kwamba wanatumia helmet, kwa sababu helmet imeonekana kwa kiasi kikubwa inasaidia pale inapotokea ajali. Kwa hiyo hili na lenyewe ni watake bodaboda wote pamoja na abiria wao kuzingatia hili. Ni swala ambalo ni la hiari, lakini ni swala la lazima kisheria, pamoja na kwamba wengi wameonekana kwamba wanadhania kwamba ni swala la hiari, lakini kimsingi linamsaidia mtumiaji pale inapotokea ajali. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mambo ambayo ningependa kuyasisitiza hususan katika matumizi ya barabara wilaya yetu ya Rombo.